Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata.
Dear God, sisi wanao tena tuko mbele yako Baba. Hatujaja hapa kulalamika, bali tumekuja kushukuru kwa uzima, kwa nguvu ulotupa na akili. Na sisi Baba tunasema tupo tena hapa TBC2 kwenye Msiri na Wana, kipindi namba 1 kwa wana, kinachotubless wana, kinachotutia nguvu wana, na kuwa mwana ni kuwa na mcho au vipi bwana? Bwana, hii hapa ni Msiri na Wana kutoka TBC2. Mimi naitwa Msiri Brain Brain au vipi bwana? Niko na wanangu maskani sasa hivi, shondo kwanza mbichi, yani shondo kwanza mbichi wanangu, au vipi bwana? Kama umechelewa, na sidhani kama umechelewa, mshtue mwana, mwana mshtue mshikaji, mshikaji amshtue rafiki pia, au kwa pamoja tunaita wana, au vipi bwana? Hii ndio show yao, show inawahusu, show ya kiharakati kabisa, au vipi bwana? Bwana wanangu, mnapiga michongo vizuri, kazi inaendelea, au vipi mwanangu?
Kama kawaida. Kazi kazi.
Au na nyinyi ni watu ile kundi la ulalamishi?
Si hatutaki ugaegae kutoka
Sisi hapa yani bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Yani kazi bila kuchoka.
Au vipi? Wewe mwanangu hapa, kwanza tuko wapi wanangu hapa?
Yani mwanzo mwisho.
hapa. Tupo Mabibo sokoni.
Mabibo.
Tuko Mabibo sokoni, na nyinyi ndio wana wenyewe. Mmeamua kuchukua rasilimali zenu kuja kuzitia nguvu hapa.
Kama kawaida mzee.
Nguvu zetu kuja kuzileta hapa.
Bigi nakubali, bigi nakubali, bigi nakubali.
Tunatumia jasho, tunatumia jasho, tunatumia jasho.
Bigi, hujataka kulalamikia serikali.
Tunatumia jasho.
Haujataka kumlalamikia mama.
Hakuna kitu kama hiko.
Au vipi?
Tunakula kihalali.
Mnakula kihalali au vipi? Bigi wanapiga mitikasi gani hapa?
Sana sana. Mimi kazi yangu kushusha tu mzee hapa.
Kushusha mzigo.
Yeah.
Mwanangu na wewe?
Mimi kazi yangu ndo kama hivyo, maofisa akiingia mabosi ne kwenda kuchukua mahitaji sokoni ndani humo, kwenda kuwabebea bebea kuwapeleka hapa kwenye bidhaa hapa na pale, ndo vile vile tukirudi mdogo wangu iki hapa kilichokuwepo ndo vile vile ninavyoishi.
Mwanangu na wewe?
Mimi kazi yangu ipo hapa hapa, si unajua bosi akija hapa hapa mimi ananikuta namuelekeza paki hapa, tutaingia ndani huko huko, ananipa kazi nabeba na mambo mengine yanaendelea.
Au vipi? Na wewe mwanangu?
Kazi zetu ndo hizi hizi bana, kama hivi mabosi wakija nini, maofisa tunawapakisha nini, tunaenda kuwabebea. Ndo kama hivyo, chochote nini wanatuachia tu.
Nakubali. Mwanangu na wewe?
Kama alivyokuambia sisi tunapakisha gari hapo kama hivyo, mabosi wakija hapo ndani bwana, karoti hizi 2000, 3000, ndo maisha yanaendelea hivyo hivyo.
Lakini chochote kitu tunapata kwa siku.
Kama kwa umeona kama hivi, shapata kula mchana.
Buku tatu hiyo.
Hivi 3000 kama kawaida.
Yaani hiyo umeingiza ndani ya dakika ngapi?
Dakika 5 tu. Si unaona kazi yenyewe kama hapa faster.
Dakika 5, au sio? Kweli nakubali mwanangu. Lakini kila kitu kinaenda sawa, si ndio mwanangu?
Kila kitu kinaenda sawa.
Niwaambie kitu wanangu, au vipi? Kwanza hongereni sana. Au vipi? Nyinyi ni machampion, nyinyi ni machampion kwa sababu mmeingia vitani, au vipi? Na Mungu atawabariki sana. Na hii michakato mnaoifanya hapa, msione kama mmefeli wanangu. Mataifa tofauti tofauti, China wapi, ukienda Guangzhou mwanangu unakutana na mwamba kama wewe, anakuchukua, anakwenda kuonyesha machimbo, unamtia hela. Au vipi mwanangu? Kwa hiyo msirubunike, msisikize zile ngendembwe, sijui oh, kuna sijui nikienda Ulaya, sijui namna gani. Brother, hamna kitu kama hicho. Tukomae Bongo, mama kashatuandalia kila kitu kiko sawa.
Kipo sawa.
Kiko sawa. Kwa hiyo ni maamuzi yako. Mama anataka kuja kukusupport kama umeshajisupport.
Tulivyojisapoti.
Kwa hiyo mama anapenda kuona wanae tunapambana design hii hapa, au vipi mwanangu?
Hamna mbaya mzee.
Kwa hiyo unabeba mizigo mwanangu, one day utapata kitoyo fresh, au vipi? Kuna mataasisi anakuangalia hapa, au vipi?
Hamna mbaya, kama kitatokea itakuwa vizuri sana mzee.
Na lazima iwe hivyo kwa sababu wewe unapambana, wewe mjeshi.
Kama kawaida nakipelekesha vile vile hapa fresh, au sio?
Haina noma. Basi wanangu. Wangu bana, show ndo kwanza inaanza na ndo nilikuwa kwanza na watambulisha wanangu pale, au vipi? Kama nilivyokuambia mimi naitwa Msiri na hii hapa ni Msiri na Wana, au vipi? Niko Mabibo sokoni, sehemu ambayo kuna opportunity nyingi sana. Mabibo, usije kutafuta kazi, tafuta nafasi, na nafasi zipo, kazi zipo tofauti tofauti. Wewe unayekaa maskani, unayekaa nyumbani kwa shangazi, kwa mjomba, kulalamikia serikali, ukishashiba tunakaa maskani kulalamikia serikali. Wanangu ndio hao hapo unavyowaona. Wanasubiria michakato iende sawa. Kwa siku wanaweza kupata 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000, au vipi? Bana, asante sana kama unaendelea kuangalia TBC2. Imevalishwa na Duso, duka ambalo unapatikana Sinza Bamaga pale, au vipi? Iko opposite na chuo cha ustawi.
Wanauza mitumba classic kabisa kama jinsi unavyoniona nimeng'aa. Kibaba zaidi kijentro au vipi bwana? Msiri na Wana ndio hii hapa, tunaenda kwenye njia inatoa. Tunaenda kuangalia wanaharakati, tunaenda kuangalia wale wana ambao biashara zao sio permanent, wanatembeza jua lao mvua lao, hawa hawajafeli au kwetu ni machampion. Tunaenda kuwapa moyo, tunaenda kuwakutanisha na wadau tofauti tofauti. Serikali ya mama sinatuangalia, tunaenda kwa mama wanangu, Msiri Brain baby, karibu TBC2 kijanja zaidi, let's go.
Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali.
Kipengele ambacho kinachofuata sasa hivi ni njia inatoa. Ukiniuliza mimi ni segment gani ambayo kwangu ninaipenda sana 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 sana, ni njia inatoa. Njia inatoa ni wanangu ambao wamechukua uthubutu, ujasiri, machampion. Yeah, wameamua kufanya kile kitu ambacho wao wanaweza kukifanya. Wameingia mtaani, wamechukua rasilimali zao na kuamua kufanya nini ambacho cha kunusuru maisha yao na taifa na kila kitu. Au vipi bwana? Njia inatoa ndio segment hii hapa sasa hivi. Je, njia hii ambayo wanangu wameamua kuichukua itawafikisha sehemu ya mafanikio ya kwao? Je, wanaiamini hii njia yao? Serikali ya mama inatuangalia, wadau tofauti tofauti wanatuangalia, na huyu ni mwanangu mwenyewe. Bwana, inakuaje? Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Patrick Bishimika.
Unatokea wapi Patrick Pishimika?
Natokea mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Buhigwe, kata ya Kinazi, kijiji cha Kinazi.
Unajua hii njia ambayo umeichagua wewe kuelekea kwenye kilele cha mafanikio yako, unaamini njia hii inatoa kweli?
Itanitoa kikubwa uvumilivu, na kikubwa tu uvumilivu.
Njia kwanza inatoa?
Inatoa.
Inatoa. Njia yako ulifikiria vipi? Ulianzaje? Na nini kilikupelekea mpaka ukaamua kuchagua hii njia? Umetoka Kigoma mpaka kuja Dar es Salaam na ukachagua hii njia ya kuuza madafu kwamba itakufikisha kwenye kilele cha mafanikio yako. Sababu hasa ni nini bwana Patrick?
Niona kwanza ni biashara ambayo ni nyepesi sana kwenye swala la biashara tu ni biashara nzuri tu ambayo unajua haina changamoto sana. Kulingana na biashara yenyewe.
Na wewe upendi biashara zenye changamoto?
Sipendi biashara zenye changamoto ambazo unajua kwamba serikali imebana sehemu fulani. Kwa mfano kufungua duka unahitaji uwe na TIN number na leseni. Huko sikutaki sana.
Na hii haina TIN number, haina leseni.
Hiyo TIN number ni dua za Mwenyezi Mungu.
TIN number mwanangu ni baiskeli yako mwenyewe.
TIN number ni
Anyway, tuongelee sasa katika swala zima la kipato. Mtaji wake ulianzaje? Na unafaidikaje na inakusaidiaje hii biashara?
mtaji nilianza na kiasi kidogo sana. Nilianza na shilingi 20,000 kwa pisi 40, kwa minajili kipindi hicho tulikuwa tunauziwa pisi moja shilingi 500. Ila kwa size pisi moja ishapanda mpaka 600. Kwa kuwa kutokana na jinsi na mzigo size ndio ulivyokuwa adimu.
Kwa hiyo ulianza na mtaji wa shilingi 20,000.
20.
Na kwa siku unauzaje sasa?
Kwa siku inategemeana. Kwa mfano nikibeba pisi 40 au pisi 50, uhakika naweza nikapata 48,000 au 50,000 iliyokamilika. Ambayo unajua akiba yangu naweza nikapata japo 15,000.
Yaani kwa siku unauzaje?
Naweza nikauza 40,000, pisi 40 zikaisha zote.
Pisi 40, ambao kwa siku unaweza ukapata faida ya shilingi ngapi?
Faida naweza nikapata shilingi 15,000 cash. Ndio.
15,000 cash Patrick kupitia hii biashara yake. Wewe unalalamika nyumbani, unalalamikia serikali. Mwanangu ameamua kuchagua njia yake, katoka Kigoma kabisa, kaamua kuja kufanya hii biashara. Mama anamwangalia, taasisi kibao zinamwangalia, mabenki yanakuangalia. Brother, shilingi 15,000 unaiwekaje sasa?
Hiyo biashara ya shilingi faida yangu shilingi 15,000
Hiyo pesa unaiwekaje wekaje bwana Patrick?
na hifadhi kibubu.
Unahifadhi vipi? Unahifadhi kwenye kibubu. Imagine mwanangu anahifadhi pesa kwenye kibubu, si ndio bwana? Na nadhani hii ni nafasi kubwa sana kwa wadau na mataasisi mbalimbali kuweza kumsaidia bwana Patrick. Anyway, ni nini sasa unakihitaji ili kuboresha biashara yako? Unahitaji shilingi ngapi mfano?
Hapo kwa mfano ningepata mtaji, nikipata mdau au taasisi wa kuja kuniwezesha nikapata japo hata gari, maana mimi najua kudrive.
Unahitaji gari, unahitaji kusaidiwa, unahitaji pikipiki.
For how?
Yaani
Kiaje?
atakayeniwezesha naweza nikachana na hii biashara hii.
Kwa nini uachane na hii biashara na wakati unaweza ukatengeneza shilingi 10,000 kwa siku, Patrick, kweli?
Kwa sababu moja kuu, kulingana na jinsi tunavyokutana na changamoto barabarani, magari unakuta muda mwingine gari inakupusha, aliyekupusha anaondoka, lakini msamaria mwingine mwenye anajua utu anaweza akakupusha, anaenda mbele kidogo, anasimama, anakuja kukujulia hali.
Sasa mimi bwana Patrick nipo hapo kwa ajili ya kusapoti biashara yako, sio kukutoa kwenye biashara yako.
Ndio.
Na ninapotaka kukusapoti nataka kujua kwamba wewe unahitaji kiasi gani ama unahitaji usaidiwe vipi ili kuweza kuboresha biashara yako, sio kukutoa kwenye biashara yako. Ndio maana ya Msiri na Wana, na wewe ni mwana ambaye umeamua kuthubutu.
Kweli naweza yani mtaji na uhitaji, labda nikisema kwamba labda niboreshe hapa, baada ya kwenda kuchukulia pale kwenye nani, kwenye magulio, labda niingie shamba. Nione na mimi niwe nakuja kuuza bei ya jumla.
Wewe unahitaji shilingi ngapi sasa kuboresha biashara yako?
Kuboresha biashara yangu hapo, yani mtaji na nini na nini, na pata sehemu ya kushushia mzigo. Kima cha chini 600,000.
600,000. Sasa Patrick, mtupige hesabu. Kwa siku unaweka faida ya shilingi ngapi? Yaani umekata makato yako yote.
Yaani kisha kata makata yote na bakia na faida shilingi 15,000.
15,000. 15,000 kwa mwezi ukiipigia unaweza ukapata hiyo pesa, si ndio maana yake?
Ndio, ila binadamu haiwezi kafika hiyo hela.
Lakini haiwezi kafika hiyo hela, ni kwa sababu
Mimi mwenyewe binadamu, kuna watu wananiangalia na kuna watu yani kuna watu wananiangalia kibao.
Okay. Ulishawahi kufikiria labda kukopa kwa ajili ya kuendeleza biashara yako?
Hapana, sifikiri kwa kweli kukopa, maana kukopa kwenyewe na biashara hii ndugu yangu, kipengele.
Kwa nini?
Kwa sababu masuala ya mikopo bwana, mimi katika maisha yangu sipendi mkopo na sipendi kudaiwa.
Kwa sababu
Kwa sababu tu yani mimi nafsi yangu yani huwaga sipendelei masuala ya mikopo.
sawa. Sasa bwana Patrick, sisi ndio wana wenyewe au vipi? Nachotaka kushauri kitu kimoja. Hii ni biashara nzuri sana.
Ndio.
Ni biashara ambayo inakusaidia vitu vingi, si ndio?
Ndio.
Bali na ufanyaji wa biashara hii, biashara inakusaidiaje sasa? Hebu tuambie inakusaidiaje? Umeoa?
Bado sijaoa ila naishi na nina mtoto mmoja.
Kuna chanzo kingine cha kipato unachokipata zaidi ya hicho?
Hapana.
Kwa hii ndio inasababisha unaendesha familia yako, si ndio?
Ndio.
Sasa cha msingi hapa ni kuangalia namna gani ambavyo utaboresha biashara yako, na ndio maana nikasema kuna mataasisi yanakuangalia, yanaweza kuja kuwekeza kwako, si ndio? Na ukaboresha ukaweza kuingia shamba. Pesa ambayo unaipata ni ndogo lakini ni nyingi sana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa namna ya kuwekeza ile pesa na kuizalisha ndio imekuwa changamoto, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa cha msingi bwana, kupitia Msiri na Wana, kipindi ambacho unaoka TBC2 ya kijanja zaidi, na wewe ni mjanja kwa sababu umeamua kuchukua fursa na kutembea nayo, haujasubiri fursa ikufuate, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka useme neno moja la mwisho. Mama nakuangalia, serikali nakuangalia, na wadau mbalimbali nakuangalia. Nini unataka kifanyike kupitia wewe na kupitia biashara yako, na unawashauri nini vijana wengine ambao wapo maskani hawana issue ya kufanya na wakiamini kwamba wao hawana issue ya kufanya?
Kiukweli tu mama kama anavyotuona sisi tu wahangaikaji, afanye juu chini na sisi atuwekee mikopo ambayo haina riba kubwa kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo ambao tumesubutu kujiajiri sisi wenyewe. Na kingine washauri tu vijana wenzangu ambao wanapenda kukaa maskani, wapige tu chini issue za kushinda maskani na kuanza kugongea gongea 200 200 nakuta haiswihi. Kwa hiyo yangu ni hayo tu.
Au sio bwana?
Ndio.
Basi haina noma. Mimi bwana siwezi nikakuacha hivi hivi, inabidi nipate dafu kwanza hapa na mambo mengine yaende. Bwana huyu hapa mwanangu Patrick au vipi ameamua kuchukua zake beskeli ndio mtaji wake, na akatafuta shilingi 20,000 ambayo ametoka nao Kigoma, na akatafuta madafu yake fresh. Kwa siku anaweza kauza hadi shilingi 50,000 na akaweka shilingi 15,000. What about you? Vipi kuhusu wewe mwanangu? Unafikiriaje? Huyu hapa ni champion. Tufanye hivi bwana Patrick. Patrick ni champion. Patrick ni champion. Amethubutu, ameweza. Na hawa ndio mama anawahitaji. Hata yeye mwenyewe anajihitaji. Kama usipoweza kuchukua hatua, hauwezi kufanya chochote mwanangu, au vipi? Sisi wana tumeamua kuchukua hatua kuhakikisha kabisa tunaijenga Tanzania mpya na tunamsapoti mama. Kuwa mwanaharakati ni kuhakikisha mtu kama Patrick anasonga mbele kibiashara. Kuwa mwanaharakati sio kuanza ngendembwe za kuisema kukosoa kitu fulani sijui nini, kuwapandikiza chuki watu wengine. Wana tunakataa hiyo mzee wangu. Hii hapa ni Msiri na Wana kutoka TBC2.
Na hii hapa ndo njia inatoa, njia yako inatoa, itoi Patrick.
Inatoa.
Au vipi bwana? Ashasema yeye mwenyewe njia inatoa. Sisi tunamsupport kwa madafu. Nige dafu mwanangu Patrick.
Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga.
Nakumbuka maneno fulani ya mentor wangu alisha kuniambia kwenye maisha, tafuta nafasi. Ukipata nafasi onyesha uwezo. Uwezo ndo unajenga jina. Jina ndo linakuletea fedha. Na hapa kwenye Msiri na Wana, hizo fedha ndo tunazungumzia kwamba mwana kajipata. Leo tuko na MC Gala.
Vikubwa vikubwa.
E bwana, karibu sana MC Gara B, MC namba 1 Tanzania. Umedondoka kwenye kipengele cha mwana akajipata kupitia hapa Msiri na Wana.
Nashukuru Msiri bwana, niko hapo mwanao Garabi.
Mimi na wewe tutapiga story nyingi sana au vipi, behind the camera, behind the TV au vipi eh? Lakini kwa manufaa ya Watanzania, kwa manufaa ya wana ambao wanapambana, wanajipush, wanataka kufika sehemu fulani na wewe wanakuangalia kama role model wao au vipi eh? Wale ma MC ambao wanataka kuwa kama kina Gara B. Sasa wanataka kumfahamu vizuri Gara B. Tumeona mafanikio yako, ndio maana upo kwenye mwana akajipata. Sasa tumjue vizuri, tunataka profile yako. Gara B ni nani? Ametoka wapi? Alishafanya nini? Na mpaka sasa hivi sisi tunampa tuzo ya mwana akajipata. Gara B.
MC Garabi yeye ni mshereheshaji maarufu kama ambavyo unaweza kusema hapo, na ni takriban miaka 10 sasa na nimekuwa kwenye industry ya ushereheshaji. MC Garabi yeye pia ni mjasiriamali. MC Garabi ni mzazi kwa sababu ni baba watoto watano na ni mume wa mke mmoja. MC Garabi ni mzaliwa wa Bukoba, ni kwa maana ya kabila, lakini nimezaliwa mkoani Arusha. Wazazi wangu wakiwa ni wenyeji wa mkoani Kagera, kwa hiyo mimi ni Muhaya kwa kabila, lakini nimekulia hapa jijini Dar es Salaam mpaka miaka ya 91, niko hapa Dar es Salaam mpaka this time. Ushereheshaji ulikuja kama passion baada ya kuwa nakwenda kwenye mashughuli na wazazi kipindi kile, si unajua, lakini nilikuwa napenda sana mtu fulani ambaye nilikuwa napenda kupekua pekua, like kujifunza vitu vipya. Nilikuwa ni mtundu sana kujifunza vitu vipya, na by then ushereheshaji ulinikuta kipindi ambacho nahitaji sana kuwa mtangazaji. So kuona mshereheshaji anafanya kitu pale mbele, anazungumza, watu wanafurahi, na mwisho siku analipwa, anapata maokoto. Nikasema this might be another opportunity ya mimi kuweza kutafuta njia zangu na kujipata. So nikafanya tafiti zangu za hapa na pale, nikilichambua game, na ndipo ambapo nikaona labda kuna magepu sehemu fulani ambayo mimi kwa nafasi yangu naweza nikaingia na kuwini huu mchezo, si ndio? So nashukuru Mungu kwenye time hiyo ambayo kujitafuta na kufanya research mbili tatu za hapa na pale, basi ndo huyu MC Garabi ambaye yupo hapa leo. Haikuchukua muda mrefu mimi niliingia kwenye game na kukubalika na watu kwa appreciate mpaka leo hii tuna inspire vijana wenzangu na watu wengine kadhaa kutaka kuingia kwenye hii tasnia ya ushereheshaji.
Hebu tuchukulie sasa kibiashara. Wewe umekuwa una inspire vijana wengi sana, wanangu wengi una inspire kwenye career yako hiyo ya UMC, umekuwa una good looking au vipi? Sasa kibiashara inakaaje Gara B? Wana wananufaikaje ama unatoaje mashavu kwa wanangu na wenyewe waweze kujipata? Gara B, imekaaje kibiashara mwanangu? Brand yako kubwa sasa hivi, umekuwa ni MC mwenye ushawishi mkubwa sana East Africa.
Well, kupitia MC Garabi, kwa sababu naamini na cause, maana messages zinaingia na simu zinaita sana, wengi wakihitaji kuwa under MC Garabi as a mentor, so ikawa nafanya hivyo moja moja, lakini baadaye nikaona hapana, sio kweli. Nikaanzisha platform inaitwa Upskill na Garabi, platform ambayo inalenga kumpa nafasi yule kijana ambaye anahisi anataka kuwa mshereheshaji ama tayari ni mshereheshaji, lakini anahitaji apate zile basics ABCs, jinsi ambavyo anatakiwa apenye kwenye soko na kukubalika ya. So hiyo platform sasa hivi inakwenda ikiwa ni msimu wa 4 imekwisha kumaliza, na kuna vijana pale ambao wanatoka kwenye hiyo platform na wanaingia mzigoni, wanafanya kazi fresh tu, ambao wanaichangia tu kidogo tu ili kuweza kuboresha utendaji, na kiukweli tunawasaidia sana na wengi mpaka sasa hivi wana appreciate. So mimi ninapozungumza hapa kuna Garabiz wengi wapo huko mtaani ambao wanafanya kazi zao ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kwa sababu wengine wanakujaga pia. Kwa hiyo hiyo ni nafasi moja wapo ambayo nimeifanya, lakini pia wapo wengine ambao wanafanya chini yangu as kama label, unajua ile kwamba wamekuwa signed. Kwa maana hiyo ukinikosa Garabi na kurecommend kwamba huyu atakufaa kwa sababu tayari amepita kwenye mikono yangu na nimembrush vya kutosha. Lakini pia kupitia brand ya Gara B kuna biashara mbalimbali ambazo nimezianzisha. Kwa mfano Gara B, mimi ni founder wa clothing line inaitwa Gara Best Look. Gara Best Look ni clothing line ambayo tunashona na kuna mafundi wengi ambao wapo chini na nimewaajiri hapa wanafanya kazi. Lakini pia kama ofisi, kama MC Gara B nikiwa naenda kazini, nina watu timu kubwa ambao niko nayo, vijana ambao wako chini yangu, wale DJ, mtu wa sound, unajua our camera guys wanaofanya documentary and all that.
Ah, Mandonga, mtukazi. Let's go bro.
Kuna secretary, wasaidizi wa ofisi wasiopungua watatu. So kuna timu kubwa nyuma ya MC Gara B, na hizo ni sehemu tu chache kati ya vingi ambavyo bado naendelea kuvifungua na kuvipambanua hapo mbeleni zaidi.
Mwana ni kuwa na mchongo na mchongo ni kumiliki mchongo. Eh bwana, umetisha sana MC Gara B, the number one MC East Africa. Eh bwana, neno lolote la mwisho basi tufunge show. Unaambia nini wenetu? Unawaambia nini wana ambao wanakusupport, ambao wamekufikisha hapo na wana ndio tumekupitisha? Lolote la kumalizia mwanangu, alafu sisi tuendelee na majambo ambayo yanafuata sasa. Gara B.
Well, mimi nikiambia tu wana bwana, tuendelee kupeana michongo, tuendelee kupeana opportunities. Wakati mwingine opportunities zinatokea na sio kila platform inayotokea mbele yako wewe inakuwa iko ndani ya uwezo wako. Wakati mwingine ukimshtua mwana inaweza kawa pia ndo tobo lake hilo, si ndio? Alafu ikiwa tobo lake na mwenyewe ndo tobo lako, kwa sababu wewe si ndio ulionyesha njia, si ndio bwana? So tupeane tu michongo na opportunities zinapotokea tupeane, lakini pia vijana tufanye kazi, vijana tusipoe, vijana tusikae kizembe, kwa sababu time yenyewe hatusubiri. Ya time ndo hii hapa, umepata opportunity, fanya kazi, onyesha uwezo wako, na kama una kipaji hakikisha kwamba kinaonekana, usikae kinyonge kwamba hakuna fulani kanishika mkono. Wewe umeshatengeneza ile passion, unaona kabisa kwamba hili ndio tobo langu, fanya ufanyavyo, mzigo wako ukapate kuonekana pale mbele, watu wasema yes, this is the real deal, si ndio? Alafu inakupa mpango mzima kwenda kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama bado anaupiga mwingi, nachomwambia tu ni kwamba endelee kupambana. Sisi vijana tuko nyuma yake na tunajua kabisa kwamba ana nia njema kabisa kwa ajili ya taifa letu. Mama kama mama siku zote hawezi kumtupa mja wake, hawezi kumtupa kijana wake, hawezi kumtupa mtoto wake, hata mme wake. Hiyo ndio sifa kubwa ya mama. So mama ni kwamba aache kusikiliza maneno, aache kusikiliza mihemko, yeye apige kazi. Watanzania tuko nyuma yake, akiwepo MC Gara.
Gara B! Bwana, asante sana MC Gara wa Gara B. Bwana, mchongo ni kumiliki mchongo na mchongo ni kuwa na mchongo. Kazi iendelee, imeisha hiyo. Msiri na Wana once again.
Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali,
Yes, yes, yes. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa vipi?
Kama kawa eh?
Fresh.
Mako Dinda, Mako Dinda.
Mako stamina. Mako stamina.
Hii hapa MC naona kutoka TBC2, mama anataka kuona vijana wenzetu, vijana wapambanaji au vipi mwanangu?
Kama hivi. Tunapambana mwanzo mwisho mwanangu.
Au vipi? Nakubali mwanangu, nakubali, nakubali.
Hatukati tamaa. Hatuibi sisi tunatafuta.
Nakubali mwanangu.
Amini.
Yes, yes.
Shosho au kwanza?
Sure, sure. Yes, yes, yes. Oya, piga kelele kwa mwanetu.
Mwake. Oa oa oa.
Wanangu mimi ni wapambanaji, wanangu mimi ni wachakalikaji. Huwezi ukaja Mabibo kama hujaanza kutia saini kwenye mchongo wa mwana au vipi bwana? Wanangu michongo yao ndo wanapiga hii hapa, inawaingizia pesa, inawaingizia ankara, inawafanya waendelee kusurvive mjini. Wanaweza kutunza familia zao, wanatunza ndugu zao na wanajihakikishia kula, kulala na kila kitu au vipi? Eh bwana, mchongo wa mwana ndo unafuata. Twenzetu bro. Mchongo wa mwana ndo unafuata. Oh, na mimi mwanangu, na mimi moja, na mimi moja, na mimi moja. Sio kweli. Twenzetu mwanangu. Twende tukamcheki mwanetu ambaye anapiga michongo yake hapa Mabibo. Yeye anabeba mizigo, si ndio? Anabeba mizigo fresh na inamuingizia mkwanja ambao unaofanya aendelee kusurvive.
wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali.
Mimi naitwa Grayson Aliko. Mchongo unaofanya, nafanya kazi ya kubeba mizigo humu sokoni. Ndo maisha yangu ambayo nimewekeza kwa muda huu, ndo ambao naweza kujikimu maisha yangu ili kwa baadaye nitafute hata mtaji niweze kujiwekeza mwenyewe ili nizidi kuendeleza vitu ambavyo nilikuwa naweza kuvifanya kabla. Maana mimi pia ni mwigizaji.
Ila sasa kwa sababu uigizaji huwezi kutengeneza kama huna pesa. Inabidi ujipange pia na maisha, huu umejiwekeza hata sehemu fulani ambayo inaweza kufanya umuvu, uone unaweza kaenda hata location, unaenda kufanya nini, uvae vizuri angalau upate usafiri. Ndio vitu vinaweza kunisaidia. Lakini pia inanisaidia vitu vingi, inaweza kusaidia kulipa kodi. Ndo kazi yangu hii, ndo maisha yangu. Japo ni kazi ngumu, ni kazi, yani kazi na changamoto mbalimbali. Hivyo maana ukilala tu siku moja, una ndugu Dar es Salaam hapa, huna mtu support yeyote, hata ukiumwa pengine wengine kama hivi hatuna hata bima. Kwa napambana mwenyewe hivi kwa siku, huwa ina balance. Huwa kwa Mabibo hapa ina balance. Sometime kama hali mbaya unaweza kupata 5,000, ila sema labda kwa sababu bajeti tu za kula 5,000 10,000 ukosi hela ya kujikimu mwenyewe unapambana nini hapo 5,000 10,000. Sometimes unaweza kupata hata zaidi ya 10,000 15,000 nini 20 sometimes. Maana kuna wateja ambao wanakuwepo ambao ni wateja wako wanakupigia simu, dogo njoo ufanye kazi nini nini, tayari ushakuwa na uaminifu, ushakuwa na jina, watu wengi wanakufahamu nini, unakomaa. Kwa tayari sio sina situation mbaya, na situation tayari ishakuwa ni nzuri. Kama ile shida za mwanzoni siwezi kulia hata kumwambia mtu kwamba ni deserve kitu fulani. Labda hiyo ni kama naumwa, niwe naumwa sana kwenye ugonjwa wa gharama nini, ndio unaweza nikapata hasara kwa mimi. Malengo yangu kwa kufanya hii kazi hapa, nataka nijiwekeze, niongeze mtaji hata nipate hata 600,000, 700,000, nitafute hata biashara yangu ndogo ndogo mwanzoni nianzie. Hiyo nikianzia najua tu nita move on, maana nitaipambania biashara yangu, si itakuwa biashara yangu mwenyewe. Kwa siku waga sometimes nawekaga 2,000, 5,000. Kulingana sometimes balance yenyewe inatokea, maana maisha sometimes yanakuwa yamekulost, sometimes yanakuwa yako sawa. Kwa hiyo ikiwa vizuri naweza kuweka hata 10 siku nzima. Mikopo mi kwa mkopo ni mkopo ni unaweza una uwezo kuamua kijana kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa mkopo sasa tunajua sisi vijana mara nyingi hatunaga vitambulisho, ile tunaogopaga mikopo, tunaona tunahisi kuna riba nini, riba riba nini, afu nahisi kulipa ni kazi, ndio maana na kazi zetu zinakuwaga haziko sawa. Kwa hiyo ndio maana tunapendaga sana kutumia nguvu zetu kwanza ili ndo uweze kuchukua mkopo kusaidia na yaani uwe na mtaji wako afu tena ndio uweze kuchukua mkopo. Huwezi kuchukua mkopo kama huna hela kiasi cha nzima. Hapana, ila nishaona watu waliokopa. Sijai jaribu kukopa. Ila nishasikiaga watu wamekopa mashikaji zangu nini nini, ila wanavyo kupa ushauri nakwambiaje, mkopo uwe na mtaji angalau kwako kiasi, na ukikopa na mtaji unakuboost, unaweza ukafanya biashara kwa usahihi zaidi. Maana wewe hutaweza kupoteza. Tofauti na from where unaanza biashara, hata biashara bado huna ufanisi nao vizuri, afu umekopa mkopo, inaweza kukukata, na inahitajikaga elimu kubwa sana ili ukakopa mkopo ili uendeshe biashara kwa mtu ambaye hujaikopa mkopo, alafu unategemea mkopo huo ndio biashara. Taasisi na benki zinazoniangalia unaweza kanisaidia kunikopea kama kijana mkopo na iweze kunikwamua ndoto zangu na kunifikisha sehemu ambapo nahitaji. Maisha kama mimi kijana napambana na hustle vile. Hivyo wengine hatuna tegemezi, lazima tegemezi ni nguvu zangu. Taasisi na benki no, yani mnaweza mkanisaidia nikajiwezesha nikapata hata toyo, hata gari kenta ambayo inaweza ikanirahisishia kufanya biashara zangu kiurahisi, kubebea mizigo, sio nisitumie tena mgongo, maana mgongo kuna wakati utachoka ambao nitakuwa siwezi mwenyewe. Benki inabidi nitumie toyo kadhaa nirahisishe mambo, hata biashara zangu ziende kwa urahisi, zisiharibike. Hivyo ndio, na hayo ndio malengo yangu pia. Nashukuru kwa Msiri na Wana pia kwa kuja hapa. Asanteni kwa support yenu. Pia mmenipa uwezo wangu wa kujifanya na mimi nionekana mtu, kwa sababu mnanisogeza mbele ambao nizidi, kumbe kuna watu ambao wanaweza kanisupport sehemu Mwenye sikiki labda unaweza nikapata msaada ambao unaweza kaniongoza mbele ya maisha yangu, naweza kupambana ka struggle vile hapa na pale, naweza nikajikimu vipi maisha yangu yanaweza kaendelea hadi baadaye.
Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali,
Asante sana kama unaendelea kutazama TBC2. Asante sana kama umewashtua wana kibao kukaa kwenye TV yao. Asante sana kama unapambana na maisha sasa hivi. Asante sana kama wewe sio mlalamishi. Asante sana kama umeapa umuhimu maisha yako wewe mwenyewe, na asante sana kama umeendelea kutufollow, na asante sana kama wewe ni shabiki kindakindaki wa TBC2 na Msiri na Wana. E bana, show ndo tunaenda kuimalizia malizia. Nadhani umeona, umejifunza, umeona vitu vingi sana kupitia kwa wanetu ambao wanajishughulisha na shughuli tofauti tofauti hapa Mahakama ya Ndizi. Na kwa nini nimetembelea Mahakama ya Ndizi? Kwa sababu ni chimbo la fursa. Usikae tu nyumbani. Kwa nini? Unakaa unasema una michakato na wakati wana kibao umeona hapa vijana wenzetu wanapiga michakato yao inaenda fresh tu, wanapata chochote kitu. Sisi tutakuja kusupport pale umeamua kujisupport wewe mwenyewe. Hii hapa ni TBC2 na show ilikuwa inaitwa Msiri na Wana, na mimi ndio Msiri mwenyewe. Asante sana kwa Duso, duka linapatikana pale Sinza Bamaga opposite kabisa na chuo cha ustawi, au vipi bwana? Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, au vipi bwana? Hii inaitwa Msiri na Wana. Mimi naitwa Msiri Brain. Asante sana kwa kutazama TBC2. Kijanja zaidi. Tuchekiane next time. Msiri na Wana, na wana ndo sisi bebe baby. Tandale Magomeni Kinondoni Masaki.
wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata,